Hii ni saikolojia ya pesa. Mjukuu wangu, uliwahi kujiuliza kwa nini walioshika nafasi za kwanza shuleni wameshika pia nafasi za kwanza kuwa watu maskini? Kisha baadaye ukajiuliza tena zile akili zao kwenye masuala ya pesa zimeenda wapi? Pengine wengine watafikiri kwamba zile akili zao zilikuwa za mazingaombwe kila wanapolinganisha hali yao ya sasa na maisha walioweza kuishi huko shuleni. Mara nyingi dunia inaamini kipindi wanatumika vizuri na kushika nafasi za kwanza shuleni ndivyo watakavyokuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki pesa maishani mwao. Lakini hebu subiri kidogo. Uliwahi kujiuliza pia kwa nini wale waliokuwa wakishika nafasi za mwisho shuleni leo wamechukua nafasi za kwanza kwenye mafanikio ya kifedha? Leo wamekuwa vinara wa kutafuta pesa na kuzipata. Hivi hizi akili zao kwa nini shuleni kipindi kile hazikufanya kazi vizuri? Je, akili zao zilikuwa zimesafiri? Mbona huku kwenye masuala ya kutafuta pesa wamekuwa vinara? Hizi akili za kutafuta pesa walipokuwa shuleni zilikuwa wapi? Kabla hatujaendelea, unafahamu pia kuna watu ambao shuleni hawakuwahi kufika lakini wanaonekana wako salama kiuchumi. Unajua kwa nini? Ili kuelewa jambo hili vizuri na kwa undani zaidi, basi tujifunze kwa pamoja. Somo letu leo hii litahusu saikolojia ya pesa. Mjukuu wangu, pesa zina siri ambazo walio wengi hawazijui na hata hawawezi kuzipambanua. Katika hatua nzima ya saikolojia ya pesa, nitaomba tuongelee jambo moja tu leo hii, maana twaweza kuzungumzia mengi, lakini itapendeza nisichoshe ubongo wako kwa kukupa mambo mengi zaidi. Ila ngoja nikumegee kamoja baada ya kingine, au hata tukiishia hapa si ni poa. Aidha, kama mtafurahishwa, basi kupitia comment zenu ndo mnionyeshe kwamba mnataka somo hili liendelee au tuishie hapa. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, hebu angalia pia kama huja subscribe channel hii uweze kusubscribe. Vile vile ukiweka kamkono kako pale kusema umelike, basi YouTube naye atafurahi kwa kusema kwamba kumbe vitu hivi vinafaa na vitatupa motisha ya kuendelea kufanya na kukupa haya mambo ambayo tunakupa kwenye TV yako hii ya Hekima. Point moja ambayo tutaongelea leo hii ni kwamba pesa hazihitaji mtu wa kuzidharau. Unaweza kuwa mfupi kama chawa na mrefu kama mvua, mpaka hapo hutoweza kumbabaisha huyu kiungo wakati anayeitwa pesa. Uwe Mwarabu au mzungu, uwe mweusi au wanjano, huwezi kumbabaisha, maana yeye hana harufu, halafu yeye ndiye mwenye sura nzuri kuliko watu wote duniani. Sijawahi kukutana na mtu ambaye aliwahi kuichukia pesa. Hata vitoto vidogo vya chekechea vinakuambia kwamba vinamtamani sana pesa. Kwa nini pesa apewe thamani kubwa namna hii? Kwa nini anathaminishwa kiasi hiki? Mjukuu wangu, ngoja nikwambie pesa ilipata wapi thamani yake. Pesa ilipata thamani yake kutoka kwetu. Sisi ndiyo tuliipa thamani. Ni sawasawa na kusema hawa unaowaita marais wa dunia hawakuwa na thamani, bali wamevishwa thamani na watu wengine. Ulipokwenda kwenye uchaguzi ukaenda kumchagua huyu jamaa, na mmoja kwa moja ndiyo value uliompa. Huyo huyo rais wako, haijalishi alipokuwa mdogo mtaani kwao, kuna watu walimpiga makofi, kuna watu walimlisha udongo, kuna watu wengine walimtuma kanichukulie maji, kuna watu wengine ambao walimdhalilisha mbele za watu na kumtemea mate, lakini pale ulipompa kiti cha urais, thamani yake ikawa kubwa. Ndiyo, kadri siku zilivyozidi kwenda, dunia au nchi ikampa thamani, ikampa uraisi na akavaa moja kwa moja nafasi hiyo na akawa na nguvu kama hizo rahia walizompa. Ndivyo alivyo pesa, mjukuu wangu. Pesa naye sisi ndiyo tulimvika hizo nguvu. Uzuri alionao ni uzuri tuliomtengenezea sisi. Kwanza sisi ndiyo tumetengeneza kifaa cha kutengeneza pesa. Sisi ndiyo tuliipa pesa thamani. Sasa tunaposema pesa hababaishwi na mtu, ni kwa sababu mtu hana la kusema mbele ya pesa, maana alikwisha kuipa thamani. Tunajua mtu ndiye anayetengeneza pesa, lakini pesa zinaweza kumtengeneza mtu huyo. Hivi unajua walioajiriwa na serikali kutengeneza pesa wanalipwa pesa kidogo ukilinganisha na pesa wanazotengeneza? Unaweza kutengeneza pesa, lakini zinaweza kukutengeneza wewe mara 10 zaidi. Tuachane na hayo. Mjukuu wangu, ili swala la saikolojia ya pesa ni moja kati ya mambo kuntu na magumu ambayo wenye akili nyingi darasani wanashindwa kuelewa. Kutokuelewa saikolojia ya pesa.
Watu wenye akili nyingi darasani au wale waliokuwa wakishika nafasi za kwanza darasani hufikiria kwamba pesa zitasarenda mbele zao kwa kuwa wao ni vinara na wenye akili shuleni. Hivyo hupelekea kukataa baadhi ya njia za kuwaingizia pesa kama vile kufyatua matofali ya kulipwa, kumfulia mtu nguo zake awalipe, au kazi yoyote ya levu ya chini. Tofauti kabisa na wale wenye akili ya kati au za wastani darasani. Wao huchapa kazi bila kuangalia sura ya kazi au rangi ya kazi. Tageti zao ni moja tu, kupata pesa na sio kitu kingine. Mjukuu wangu, nimekutana na wasomi njiani wakiwa na vikaratasi vyao mkononi, eti wako kwenye mchakato wa kutafuta kazi. Wengine wanataka wawe maafisa, wengine wanataka wasimamie vitengo vikubwa vikubwa kwenye makampuni, miezi nenda miezi rudi. Sasa unachopaswa kuelewa ni kuwa huo ndio mwanzo wa umaskini wa watu wenye akili nyingi za pale darasani. Kuliko ashike jembe alime mahindi huku akisubiri kupata kazi nzuri, yeye anakaa nyumbani apewe ofisi. Utafikiri kwamba mwenyewe ndiye mwenye akili nyingi tu hapa duniani, anajiona yeye ndiye msomi tu. Sawa, lakini usomi haukupi pesa bila kazi. Mjukuu wangu, kumbuka nililoanza nalo mwanzoni, pesa hazina harufu wala rangi. Utagundua kuwa hili ni kweli wakati utapata nafasi ya kuongea na mmoja kati ya wazungu walioko Australia, Kanada au Marekani. Watakushuhudia kuwa kuna wazungu ambao hulala nje kwenye maboksi, wengine wanaombaomba njiani kuomba chakula, ombaomba mtaani. Pesa hazijui akili yako ya shuleni, hazijui ubora wako wa shuleni. Hivyo nakusihi utafute pesa, maana hazijui rangi wala hazina harufu. Hebu mtazame mzee Aliko Dangote ambaye kwa sasa ni mwakilishi wa Afrika kwa habari ya pesa. Wazungu wanamtumikia na amewaajiri wengi bila kujali kiwango cha usomi wa Dangote. Alisomea shule gani au ana nafasi ipi aliyoweza kuishika darasani. Mzee Dangote, piga kazi mzee wangu. Endelea kuwaajiri wasomi na kuwapanga kwenye msahari kila mwisho wa mwezi. Ikiwa wewe ni msomi na unanifuatilia kwa makini, hakikisha watoto wako umewamegea aka kaelimu kadogo ambako nakupa muda huu, maana watoto wako huko shuleni hawataambiwa mambo haya. Shuleni watamwambia atakuwa afisa mkuu au bwana miradi na mambo mengine kama hayo. Lakini haya makazi madogo tunayoyadharau ni moja kati ya kutaka kutuambia kwamba tunasikia harufu ya umaskini karibu yetu. Tena walisema hivi wahenga, mdharau kazi hufa maskini. Wasomi wengi wamekuwa maskini kwa kuendelea kutarajia kupata kazi kubwa na iwakute wakiwa wamekaa chini bila kufanya chochote cha kuwapa chochote cha kwenda tumboni. Kuliko wafanye angalau vijikazi vidogo vidogo, wao husema mimi ni msomi, siwezi kufanya kazi yenye mshahara mdogo, hiyo ni kazi ya watu ambao hawajasoma. Wakati yeye hana kazi, labda tu kazi yake ni kutafuta kazi kubwa kila siku bila kuipata. Wasomi shida yao ni moja tu, wao huona aibu ya kwamba akifanya kazi ndogo atachekwa na wale aliowaongoza kwa kalamu darasani. Unatakiwa kujua kuwa duniani au kwenye maisha hatupambani na watu, bali tunapambana na pesa. Ukijua kupambana na pesa utaishi vizuri kuliko kuangalia watu watanicheka. Hao watu wanaokucheka hawatakusaidia kitu, hata kipande cha mkate watakunyima. Watakula tu wao na watoto wao, na wewe utalala njaa na watoto wako ikiwa utaogopa kuchekwa kwa kufanya kazi ndogo. Hivyo pambana, ewe mjukuu wangu. Kama wasomi wangalijua ili jambo mapema, wasingesubiri subiri pesa au maofisi ya wakute pale walipo. Pesa hazipimwi kwa alama za shuleni, kwamba shuleni nilikuwa na alama nyingi basi nitakuwa na pesa nyingi kwenye maisha yangu. Sio kweli. Pesa zinamtafuta anayezitafuta. Pesa zinamtafuta anayezitaka kwa bidii. Huyo atakuwa ni rafiki yake. Pesa zinamtaka anayezitafuta bila kujali rangi yake, bila kujali atachekwa au itakuwaje. Achana na jambo la pale kuna pesa lakini sizitaki, maana kuzipata mpaka niguse tope. Pale kuna pesa lakini siwezi kujipaka vumbi ili kuzipata. Mimi ni wa kufanya kazi za ofisini bana. Achana na kanuni hiyo, achana na falsafa hizo. Pesa hazimuhitaji mtu wa namna hiyo. Pesa zinamhitaji mtu anayejituma kwa ajili ya pesa. Lakini vile vile kuna wengine wanazipata lakini hawajui namna ya kuzitunza. Hiyo ndiyo saikolojia ya pesa, pointi namba 2 baada ya hii ya kwanza. Na kusihi mjukuu wangu, usichanganye haya mambo mawili nitakayokutajia, nawe utakuwa tajiri. Mambo yenyewe ni haya hapa. Akili ya shuleni ni ya shuleni na ya kutafuta pesa ni ya kutafuta pesa. Ukae na hiyo, itakusaidia kwa afya ya akili yako.
Mpe na yule mwingine ungetaka asikie jumbe hizi. Asante sana. Tukutane tukikutana tukiwa wazima.